Wakati Tanzania ikiendelea kuongeza kasi ya mageuzi ya kiuchumi na kuimarisha usimamizi wa uwekezaji wa umma, mkutano wa wakurugenzi wa bodi za kampuni ambazo serikali ina umiliki wa hisa chache unaojulikana kama Minority Interest Forum unaibuka kuwa jukwaa muhimu la kulinda na kuongeza thamani ya uwekezaji wa serikali. Jukwaa hili lilianzishwa mwaka 2024 na mwaka huu likifanyika kwa mara ya tatu tangu kuanzishwa kwake, liliwakutanisha wadau kuanzia tarehe 16 hadi 18 Machi katika jengo la Pub Tower jijini Arusha. Kauli mbiu ya jukwaa hili ilikuwa ni kutoka uongozi wa kawaida hadi uongozi unaoangalia mbele, ikihimiza mabadiliko ya kimtazamo kutoka uongozi wa kiutendaji wa kawaida kwenda uongozi wa kimkakati unaolenga matokeo ya muda mrefu. Ikumbukwe kuwa Ofisi ya Msajili wa Hazina ina umiliki wa hisa chache katika kampuni 56 zenye thamani ya uwekezaji wa shilingi trilioni 3.6. Kutokana na uzito wa uwekezaji huu, jukwaa hili liliwaleta pamoja washiriki zaidi ya 150 wakiwemo wenyeviti wa bodi, wakurugenzi wa bodi pamoja na viongozi wengine wa serikali kujadili masuala ya kimkakati yanayolenga kuongeza tija na thamani ya uwekezaji huo.
CEOs and directors of minority interest companies, I sincerely thank you for attending this forum. Your participation is crucial in shaping the future of minority interest companies. Your presence reflects a commitment to investment growth, business excellence, and governance.
Mkutano wa wakurugenzi wa bodi za kampuni ambazo serikali ina umiliki wa hisa chache ni jukwaa linaloandaliwa na Ofisi ya Msajili wa Hazina likilenga kuimarisha usimamizi wa uwekezaji wa serikali katika kampuni ambazo ina umiliki wa chini ya asilimia 51. Ingawa serikali si mmiliki mkuu katika kampuni hizi, uwekezaji wake una thamani kubwa na unaathiri sekta muhimu za uchumi wa taifa.
Actually, on the dividend aspects, which is revenue driven from commercial entities, out of the top 10, 8 of those institutions are the minority companies. So it means they stand in a very good position. They are delivering quite a good job. And even where we have more stake in parastatals, it means that there are quite a good number of things that we need to learn from the companies where we are minority shareholders.
Kupitia jukwaa hili, wakurugenzi wanaowakilisha serikali katika bodi za kampuni wanapata nafasi ya kujadili, kujifunza na kuboresha utendaji ili kuhakikisha uwekezaji wa umma unaleta matokeo chanya kwa taifa.
I am aware that this forum has equipped 42 participating companies with the practical insights to tackle modern challenges, emphasize innovation, data-driven decisions, adaptive leadership, and a strong organizational culture as drivers of sustainable success.
Katika kipindi cha miaka 4, thamani ya uwekezaji wa serikali katika kampuni zenye hisa chache imeongezeka kutoka shilingi bilioni 821 hadi kufikia shilingi trilioni 3.6, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 338.5. Ukuaji huu unaonesha kwa uwazi umuhimu wa kuimarisha mifumo ya usimamizi, uwajibikaji na utendaji ndani ya taasisi hizi.
What a powerful the past 3 days have been for us participants. We've been given a reminder that we should not forget our task and responsibility of foresight. As much as we are here to make sure the oversight of these companies and organizations, but we are also responsible for the foresight as well.
Kupitia jukwaa hili la mkutano wa wakurugenzi wa bodi za kampuni ambazo serikali ina umiliki wa hisa chache, Tanzania inaendelea kuimarisha usimamizi wa uwekezaji wa umma kwa lengo la kuhakikisha mali za serikali zinachangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi, uwajibikaji na maendeleo endelevu ya taifa.